Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Azawaji, ni ndoa. Sio kwa sababu mimi nasoma sio nenda kwa kama dakika zangu 5 nitamaliza sasa hivi. Watu waoane, fankihu ma taba lakum minan nisa. Tena angalia Mwenyezi Mungu alivyozungumza, oweni wale mnaowapenda katika wanawake, mwambiwa nyinyi waume na nyinyi pia kiundani kwamba oleweni na wale mnaowapenda. Mungu ameumba. Allah hakuweka kitu kimoja ikawa ni arutini, lido kwa lido hogo kinachosha, lakini Allah ameumba huku kuna watoto namba 8, kuna watoto maturbo, kuna watoto twiga, kuna yani Mungu ameumba wote. Chagua, fankihu ma taba lakum minan nisa. Na Mtume naye anasemaje? Ya ma'shara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj wa in lam yastati fa alayhi bisiyam fa inna lahu wijaa. Au wafungaji hapa, Sheikh Imamu wangu, kuna wafungaji hapa, kufunga ambapo kutawazuia wasikutane nao eh? Jamani wanangu, mmeniambia nizungumze mambo ya ndoa, lakini nyinyi mmekosea wenyewe, muda ni mdogo. Kwa hiyo ukipata fursa, zungumza na baba na mama. Mzee hapa bwana, hali ni ngumu, tamwasu Allah, nipe mke. Mama, maji yako shingoni. Mimi washanifuata watoto wa kike, wamemaliza form 6 tu. Mfuate baba akamwambie, nimejikaza kuanzia form nani sekondari huko mpaka nimemaliza, sasa maji yako shingoni, nashindwa kumwambia baba. Mtoto wa kike ananifuata, mwambie baba, mimi najua hali hii ikikufika mtu ilivyo. Mimi natia timu kwa mzee. Mzee yuko chuo tayari, mpaka amesema hivi huyu tayari maji yako shingoni, muozeshe.